Ni matumaini yangu mtazamaji wa Tumaini Television uko salama na unaendelea na shughuli za hapa na pale, naamini na muda huu sasa umesharejea kwa ajili ya kupumzika, kuona namna gani basi siku yako unaimaliza na imetamatika vipi. Karibu sana Maishani, na hiki ni kipindi cha Maisha Clinic, tunasema karibu maishani. Mimi ni Innocent John, niko na mwanasaikolojia hapa, naamini kunayo mengi sana siku hii ya leo pia tumekuandalia kwa ajili ya kujifunza wewe na ndugu jamaa na marafiki na watu wengine ambao wanatutazama kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic ndani ya Tumaini Television. Kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na afya bora ya akili. Tuliona afya bora ya akili ni nini, lakini pia tukazungumza namna gani basi unaweza ukaijenga na kuimarisha na kulinda afya yako ya akili ikaendelea kukusaidia katika maisha yako ya kila siku. Kunayo maoni mengi ambayo tulipokea, kunayo maswali mengi ambayo tulipokea. Niko na ndugu yangu hapa Gilbert Apolinari kwa ajili ya kuendeshea gurudumu hili kwa siku ya leo. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Maishani eh?
Naam.
Karibu maisha. Niko na ndugu yangu hapa, naamini pia kwa siku ya leo tunayo mengi sana ambayo tutajadiliana. Leo tutaenda kujikita kuangalia changamoto ya afya ya akili ama uduni wa afya ya akili unasababishwa na nini, ni nini hasa tunapozungumzia hapo, lakini unapaswa kufanya nini ili basi kuepukana labda na tatizo hili la changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo nikusii uongozane nasi mwanzo mpaka tamati mwa kipindi hiki. Hapo chini kuna namba za maoni ambazo zinapita na swali lolote kwa kile ambacho tutakizungumza hapa, basi unakaribishwa kuuliza swali lolote. Naamini kila kitu kitakwenda vizuri kabisa. Mimi ni Innocent John, na kwa kuanza tu nijaribu, kuna maswali ambayo niliyapitia katika kipindi kilichopita na maoni mengi mengi ambayo yaliletwa. Kuna msikilizaji mmoja yeye mtazamaji alikuwa na hoji na kuuliza mtu afya ya akili na hasira ni sawa?
Nakushukuru. Kwanza lazima tujue kwamba kila mtu ana hasira. Kila mtu ana hasira, lakini ni kiwango gani, hilo ndio jambo la msingi.
La msingi.
Kwamba hasira hizo zinatokea wakati gani? Ikitokea kwamba mtu anaweza akakasirishwa, asikasirike, pia naye tutajiuliza kwamba ana shida gani. Lakini akikasirishwa akakasirika kwa kiwango ambacho anaweza akakitawala, pia huyu hatuwezi tukamweka kwenye kundi la hii changamoto ya afya ya akili, hapana. Lakini inapotokea kwamba anaweza akakasirika akafanya mambo ambayo pengine hayatarajiwi, akapiga mtu mpaka akamuumiza, akachoma mtu kisu, akafanyeje, mambo kama hayo, hapo sasa kutakuwa na tatizo. Lakini katika hali ya kawaida hasira haiwezi tu kwa kusema tu huyu mtu ana hasira tukasema kwamba huyu
Ana afya
ana afya duni ya akili, hapana. Kwa hiyo inategemea na kiwango chake, anaweza kuzitawala hasira anazokuwa nazo.
cha hasira.
Kama ana uwezo wa kuzitawala kwamba yes, nipo katika hiki kimenikasirisha, anaweza akatafuta njia ya kumaliza lile jambo pamoja na hasira zake, hapo anakuwa yupo katika hali nzuri. Lakini kama anashindwa, anaweza akafanya hata mambo ambayo yanakiuka ule ubinadamu, ule utu, then huyu ndio tunamuingiza, anaweza akawa anaingia kwenye afya duni ya akili.
Kwenye kipindi hicho ambacho kilipita tulikuwa tunaangazia afya ya akili, lakini kuna huyo mmoja yeye aliuliza baba yake na alikuwa anaomba kama ushauri.
Naam.
Baba yake amewasahau watoto wake ila anamkumbuka mke wake tu ambaye ndo mama yao. Umeona, anatumia dawa na hazimsaidii, afanyeje? Yaani huyo alikuwa anataka tu kama ushauri. Je, huyu naye tunaweza tukamweka kwenye kundi la kwamba ana changamoto ya afya ya akili?
Okay. Of course kama anatumia dawa hatujui ni dawa zipi ambazo anazitumia.
Gani?
Sawa sawa. Na kama anatumia bila shaka atakuwa labda amekwenda kwenye hospitali. Sasa sijui kama ni hospitali ya wataalamu wa magonjwa ya akili.
Akili.
Sawa sawa. Hilo nalo ni jambo la kulitazama kwamba amekwenda, amepata dawa gani. Sije kukuta amepewa Panadol anasema anatibu tatizo la kumbukumbu, si ndio?
Yes.
Kimsingi dementia kitaalamu wanaita hivyo. Dementia ni tatizo la mtu kusahau, ni ugonjwa wa mtu kusahau, sawa. Sasa ikiwa ni hiyo, basi anatakiwa amtafute mtaalamu wa magonjwa ya akili, na of course wapo, ili aweze
Kumsaidia.
kumsaidia. Lakini pia kuna activities fulani fulani ambazo mtu anaweza akawa anazifanya kama tatizo halijawa kubwa sana. Pengine anaweza akawa anaandika.
yaani mambo yake anayaandika sawa sawa, anayaandika.
Anayaandika.
Lakini kwa huyu ambayo kama nimeelewa vizuri mpaka anafikia hatua ya nani kuwasahau, hii habari ya kumpa dawa ni jambo jema, lakini jambo kubwa ni kuwaona wataalamu.
Kwa sawa wataalamu.
Waone wataalamu ili waone, kwa sababu hapa yani shida ya hapa tunazungumza kwa ujumla, hatuwezi tukasema kwamba exactly tatizo liko wapi na anatakiwa apewe nini. Kwa hiyo cha msingi kama yupo hapo, basi kama anatusikiliza awatafute wataalamu ili waone ni tatizo kubwa kiwango gani, sawa. Alafu baadaye wanaweza wakaelekeza dawa ambazo anaweza akazitumia au mazoezi ambayo anaweza akayafanya kuhakikisha kwamba anarejesha ile hali yake ya kawaida. Na pia ni jambo la muhimu pia kuzingatia umri.
Umri nao.
Umri inategemea. Kwa hiyo hapo hatujasikia habari ya umri inatajwa, si ndio?
Umri yes.
Kwa hiyo kuna mambo ya namna hiyo. Hata hivyo akiwaona wataalamu nafikiri ni jambo jema zaidi.
Wataweza kusaidia. Nikushukuru sana.
Naam.
Na haya ni baadhi tu ya yale maswali na maoni ya watazamaji wetu ambao walitazama kipindi kilichopita ambacho tulikuwa tunazungumzia afya bora ya akili, ambayo tulijadili tukaangalia vitu ambavyo vinajenga afya bora ya akili, namna gani pia mtu anaweza akaimarisha na kuilinda afya yake ya akili.
Ndio.
Naamini pia mtazamaji wangu wa Maisha Clinic, mtazamaji wa Tumaini Television, katika yale ambayo uliyauliza na kukitazama katika kipindi chako, na wale wote ambao umeuliza maswali yenu, kuna yale maswali mengine ambayo yanakuja kujibiwa na kipindi cha leo. Kwa hiyo tuongozane sote mpaka tamati mwa kipindi hiki. Turejee sasa ndugu yangu katika mada yetu ya leo. Tuangazie changamoto ama uduni wa afya ya akili. Tunapozungumzia mtu ana changamoto ya afya ya akili, tunazungumzia nini hasa?
Hapa kwa maana nyepesi kabisa ambayo haitampa shida mtazamaji ni kwamba haya ni matatizo ya kisaikolojia ambayo mtu anakuwa nayo. Sasa haya matatizo yanaweza yakaathiri katika mfumo wa fikra, kwa maana ya thoughts, feeling, kwa maana ya hisia na tabia. Sawa? Kwa hiyo sisi kwa kawaida tunajua kwamba mtu anafanya jambo kwa kuzingatia yuko wapi, yuko na nani, kwa nini analifanya. Haya maswali kwa namna fulani lazima aende anayajibu. Sasa kwa wakati fulani, kwa mfano ikitokea unamkuta mtu mwenye miaka labda tuseme 25 ana kampani ya watoto wa miaka labda 7, ndio marafiki zake. Sawa sawa. Kampani yake ni watoto wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa vyote vile pale unaweza ukajua kwamba unaweza ukaanza kufikiria vipi huyu. Siku ya kwanza of course unaweza ukasema ni kawaida, labda wanasalimiana, lakini ukienda ukaona mara mbili mara tatu na kwenda mwezi na zaidi, unaanza kujiuliza kwamba hii inakuwaje, huyu kuna kitu hakiko sawa sawa.
Ya pili, ya tatu, Mbona hayuko sawa?
Kwa hiyo fikra zake hazitakuwa sawa sawa, hisia zake. Kuna wakati mwingine unaweza ukaenda ukakuta mtu mwingine pengine labda anacheka mwenyewe barabarani, sawa sawa, au analia, sawa sawa, au mtu nakuta anakasirika, sawa, yuko barabarani hapo, sawa.
Sawa.
Sasa ukikuta katika mazingira ya namna hiyo, hiyo inaonyesha hisia zake kwamba yeye anaonyesha hisia, sawa. Sasa hii kwa maana nyepesi inaonyesha katika mfumo wa hisia umeathirika, sawa. Tunajua kwamba mtu anapaswa kuwa na uwezo wa kutawala hisia zake. Haiwezekani mimi nikuchekeshe saizi alafu wewe uje ucheke kesho.
Che baadaye. Yaani nimekaa hivi afu ndo naanza kukumbuka
Unaanza kukumbuka unacheka, sawa sawa? Hapana.
kuna shida.
Kwa kawaida hapo tutaona kwamba mambo sehemu fulani hayako sawa sawa.
Au unachapwa sasa hivi afu unaanza kulia kesho.
Unaanza unalia kesho. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo yanaonyesha kwamba kuna sehemu zinaathirika. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema ule uduni au changamoto ya afya ya akili. Naam.
Mtu kushindwa kung'amua na kuweka sawa jambo bayana.
Yes, kulingana na sehemu ambapo anakuwa na kuzingatia muktadha au mazingira ambayo yupo.
Anakuwa. Wakati tunaelezea maana ya changamoto ama uduni wa afya ya akili, kuna namna ulijaribu kugusia pia dalili, lakini Hem, turejee sasa katika zile dalili za kina ambazo moja kwa moja mtazamaji pia ambaye anakutazama kwa sasa pengine anaweza akaziona akajua sasa hapa moja kwa moja ndugu yangu hapa anaelekea, ama naona kabisa kuna dalili zote za changamoto ya afya ya akili ama uduni wa afya ya akili.
Ndio. Okay, nakushukuru kaka Innocent. Kimsingi kabisa ni muhimu kutambua kwamba dalili zipo nyingi, na kama tulivyosema kwamba hapa tunajaribu kuzungumza kwa dhamira pana, sawa, lakini kulingana kuna magonjwa mengi sana ya akili, sawa sawa.
Mengi sana
Kuna changamoto mbalimbali za afya ya akili, sawa sawa. Sasa hapa lazima mtazamaji wetu aelewe kwamba tunachokifanya hapa ni kwa maana ya jumla, sawa.
ya jumla
Lakini ukitaka pengine kulingana na ugonjwa fulani au ugonjwa mahususi, lazima umtafute mtaalamu ili aweze kufanyia assessment uweze, yes, kulingana na ugonjwa ambao utakuwa nao au changamoto ambayo utakuwa nayo.
ya kila ambacho unacho. Sawa.
Sasa kwa kuzingatia hiyo au kwa msingi huo, kwa hali ya kawaida tunategemea mtu awe na uwezo wa kupata usingizi.
Cha kwanza kabisa
Mtu awe na uwezo wa kupata usingizi tu kwa yale masaa ambayo yamesemwa kitaalamu, kwa maana ya kati ya masaa 6 mpaka masaa 8.
sana.
Ukilala hapo unaboresha afya yako ya akili, unajenga afya ya akili. Sasa ukikosa usingizi, mtu ambaye tumezoea kwamba ana uwezo wa kupata usingizi kwa namna ambayo haimsumbui, baadaye anaanza kukuambia kwamba aisee, unajua mimi yani usiku mpaka naweza nikalala hata saa 2 labda saa 3 hivi, lakini mpaka inafika saa 12 sipati usingizi kabisa yani, lakini sijui ni kwa nini.
Niko macho. Usingizi. Shida nini?
Sawa sawa. Kwa hiyo huyu ukimfuatilia unaweza ukakuta kuna mambo yanayomsumbua,
Anawaza.
anawaza. Sawa sawa. Ukifuatilia zaidi unaweza kugundua kwamba kuna mambo ambayo yanamsumbua. Sasa
Kwa sababu ni kweli huwezi ukakosa tu usingizi alafu umekaa tu hivi, yani usingizi hauji.
haiwezekani kwa hali ya kawaida hata kama jeshini kule, ukienda jeshini kuna kipindi fulani ambacho, lakini si kwamba ni mtu mahitaji ya mtu. Mtu anakuwa na usingizi, lakini kutokana na shughuli ambazo anazifanya ana ubreki ule usingizi.
Fanya pale usingizi
Lakini katika hali ya kawaida tunategemea mtu apate usingizi.
ya kawaida. Sasa turejee usingizi.
Ukiona unakosa usingizi, basi anza kujitafakari na uchukue hatua zinazostahili.
Usingizi.
Hilo jambo la kwanza, usingizi.
Usingizi.
Lakini jambo la pili, mtu alikuwa hana tabia ya kunywa pombe, sawa, lakini baada ya muda mfupi ukaanza kuona kwamba anakuwa mlevi, sawa, kwa maana ya ulevi sasa, sawa. Hapa kwa vyovyote vile huyu mtu atakuwa anakutaarifu kwamba kuna shida sehemu fulani, sawa.
Kuna jambo.
Kwa hiyo huku kunywa pombe si kwa kawaida, kwa sababu yeye tulikuwa tunajua hanywi pombe, au kama alikuwa anakunywa pombe anakunywa katika kiwango ambacho ni cha kawaida.
Si kwa kawaida. Cha kawaida. Sasa hiki ambacho tunakiona kwa sasa kimetoka wapi?
Kwa hiyo inapotokea kwamba anakunywa pombe, maana yake ni kwamba anaweza akaanza kufikiria kwamba kulingana na kitu anachopitia, namna pekee ya kuhimili au kutatua ni kwa kunywa pombe.
Ni kile kitu ambacho anakiona.
Sasa anakunywa pombe akidhani kwamba anatibu tatizo alilonalo. Kimsingi hiyo, mtazamaji, si njia sahihi ya kutatua matatizo yako ambayo unakuwa unapitia. Njia sahihi haiwezi kawa hiyo. Sawa sawa?
Na ndugu yangu, kabla hujaendelea hapo, hili ni tatizo kubwa sana, na inabidi sasa hapo ndo ukite mizizi tunasema, kwa sababu kweli mtu unakuta anapitia mambo mbalimbali katika maisha yake, inaweza ikawa ya kifamilia au ya kwake binafsi, lakini suluhisho pekee ambalo analiona ama njia pekee ambayo inaweza ikamtatulia ile shida aliyokuwa nayo, anasema bora nikakeshe sehemu ya pombe, ninywe pombe kupitiliza, yani nikirudi nimelewa.
Naam.
Yani anakuwa anafanya vitu ambavyo labda vinaweza, anaona yeye kwa upande wake vinamsaidia, kumbe ndo vina.
Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka kidogo nukta, alafu ndo uweke mizizi hapo ili kunanilii.
Mm. Okay, labda nafikiri nikitumia mfano inaweza ikawa ni namna nyepesi ya kueleweka. Tuseme kwa mfano, mtu anaishi katika mazingira ambayo yana migogoro ya kifamilia, sawa sawa, baba au mama, sawa sawa. Sasa katika namna ambayo haitarajiwi, namna ambayo hatutegemei, ameshindwa kumpata labda mtu wa kwenda kuzungumza naye namna ya kutatua changamoto ambazo anakuwa anazipitia.
Naye
Sasa anasema kwamba mimi kulingana na hali nayoiona ni afadhali nianze kunywa pombe.
pombe,
Nikinywa pombe itanisaidia mimi kuondokana na haya, kwa sababu itakuwa si wazi hizi habari, labda kama baba hahudumii familia au mama ana tabia ambazo hazieleweki, sawa sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku anasema kwamba naenda kuanza kunywa pombe. Sasa kitendo cha kunywa pombe unaweza ukaona kwamba ni kama anakuja kufidia ombwe ambalo lipo kwenye akili yake. Alipaswa kuwa na utulivu nyumbani kwake, si ndio?
utulivu,
Lakini utulivu umekosekana, sawa? Kwa hiyo analazimika kwenda kutafuta furaha, kulazimisha furaha ambayo nyumbani haipo.
furaha,
Anaipataje? Anafikiria kwenda kunywa pombe.
pombe
Sasa kwenda kunywa pombe hatusemi kwamba amemaliza. Huyu mwisho wa siku anaweza akikosa pombe, maana yake anaweza akachukua hata njia nyingine akidhani zitamsaidia.
ya kutuliza ile jambo lake.
Yes, sawa.
Okay,
Sasa ndio hiyo sasa unakuta anaweza hata akaanza kuzalisha hasira isiyokuwa na maana, sawa?
ili mradi tu amalize, yani awe sawa, yani kwa upande wake anaondoka ya moyo wake
Yes, atafute ile amani ya moyo wake, sawa sawa. Kwa hiyo unaweza kukuta yuko na watoto lakini anakuwa mkali sana.
kwa vitu ambavyo hata wewe ukiviangalia mtu wa kawaida
Wewe sema mtoto amemtuma labda kwenda kuchukua labda nifatie maji ndani, si ndio?
amechelewa tu, yani basi sekunde kadhaa
Amechelewa, unakuta anachukua chungu, anachukua nini, labda kiatu anamtupia, anachukua unaweza ukaona, sawa. Kwa hiyo hii inaonyesha kuna shida. Tusifikiri kwamba kama mtu ana tatizo la kwenye familia yake, kwenye kazi zake huko na sehemu zingine, au maisha kwa ujumla, yale maisha ya kawaida kwa ujumla, kwamba namna ya kuondoa hisia au changamoto ambazo anakuwa anazipitia kwamba ni kwa njia ya kunywa pombe.
kunywa pombe.
Hii haiwezi kawa ni njia sawa sawa.
Au mwingine unakuta yani ili neno linakuwa linajirudia, tunaishi nao kwenye jamii watu kama hawa. Inafikia sehemu ama hatua anakwambia yani ni bora mimi nife tu sasa, haya niepuke, unaona?
Okay.
Na inakuwa inajirudia sana hiyo kauli umuhimu wake.
Sasa mtu anapofikia hatua hiyo ni dalili pia nyingine, sawa? Ndio maana akinywa pombe akaona kwamba mawazo bado hayaondoki, atakuja na hiyo, ataanza kusema sasa nadhani kwamba mimi nipo duniani lakini kwa bahati mbaya, sawa sawa.
Yako pale pale. Mbaya.
Kwa hiyo itafikia siku mimi nafikiri ni bora nisionekane katika sayari hii ya duniani, sawa sawa.
Mtanikosa. Mtanikosa.
Ni jambo la kujua kwamba binadamu yeyote ambaye yuko duniani ana lengo la kuja duniani, ana sababu ya kuja hapa.
Anayo sababu.
Sasa ikifikia hatua ya kwamba sioni maana ya maisha, mimi naomba nikupe mfano mwingine.
Sawa.
Kipindi nikiwa mdogo hivi nilikuwa na tabia, unajua mimi nimekulia kijijini Kwa hiyo nilikuwa na tabia ya kutoka kwa nyumbani na kwenda of course na mama alikuwa anatupeleka. Unakuta tunatoka nyumbani tunakwenda kumtembelea bibi, babu, ndugu huko vijijini, sawa sawa.
Sawa. Babu, sawa, ndugu.
Sasa katika hayo mazingira, labda unajua bibi kuna ile kawaida ya kutaniana, si ndio?
Sawa.
Sasa unamuuliza bibi kwamba bibi, hivi kati ya mimi na wewe leo, tuko wadogo wadogo nakumbuka, kati ya mimi na wewe leo ikitokea tumeambiwa umeambiwa uchague kati ya mimi na wewe leo, nani atangulie kufariki? Nani atangulie kufa? Atakwambia hivi, wewe una akili gani?
Usiniletee habari za namna hiyo. Sawa sawa. Huyu mzee anaweza huyu mzee anaweza akawa na miaka labda 70, 80, sawa sawa. Anakuambia hizo habari hatupasi kuzizungumza.
Habari zungumza
Sawa? Sasa kama hatupasi kuzizungumza, unaweza ukaona maana yake ni kwamba ananiambia kwamba maisha kwa ujumla wake ni matamu, ni mazuri, si ndio? Ndio maana unapozungumza habari za kifo unaanza kumkorofisha.
kifo
Sawa sawa.
na ana miaka 70 80,
Ana miaka 70, 80 huko. Sawa sawa. Lakini anakuambia hizo habari hizo sio sehemu ya mjadala wetu hapa.
usiniletee
Hebu tupige story nyingine.
nyingine.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama sasa inafikia mtu ambaye pengine ana umri wa kwangu au wa kwako, anakuambia kwamba mimi nafikiri maisha haya hayana maana kwangu.
Ni bora niondoke.
Kwa hiyo hapo kwa ujumla ni kwamba kutakuwa na vitu chini ya kapeti ambavyo vinatakiwa kufanyika au kuchimbuliwa na kumsaidia ili aweze kuvijua na kuviondoa ili abaki katika hali ya maisha ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ni dalili nyingine.
Dalili nyingine tumezungumza kuhusiana na kutokupata usingizi, kujitokeza kwa unywaji wa pombe kupitiliza, na hiyo mojawapo kwamba mtu anakuwa na kauli ambazo ni tata.
Sawa sawa. Yes. Yes.
Sawa, ehe.
Lakini dalili nyingine ni mtu anashindwa kuwa na uwiano kati ya kazi na mapumziko. Sawa? Mtu mwingine anashindwa kuwa na balance kati ya hivyo vitu viwili. Sasa hii ni dalili nyingine. Kwa maana ya kwamba unaweza kusikia mtu yupo kazini, sawa? Mtu yupo kazini anakwambia bwana, mimi huwa nakuwa na amani sana napokuwa kazini, ila nikirudi nyumbani, yani huko naona, yani muda unapokaribia wa kuanza kurudi nyumbani, yani naanza kuwaza.
Anaanza kuwaza.
Sawa sawa.
Yes.
Sasa hii anajaribu kutoa taarifa kwamba yeye ana matatizo ambayo yako wapi?
Tatizo nyumbani,
Nyumbani. Yeye ana matatizo ambayo yako katika jamii yake.
jamii yake,
Sawa sawa. Yeye ana matatizo na watu ambao wamemzunguka yeye.
zunguka katika jamii yake,
Kwa hiyo yeye anaona comfort zone ni sehemu ya kazini kwake. Sasa hiyo hapo inaweza ikawa ni namba moja, lakini ukifuatilia vizuri hata huyu mtu anavyofanya kazi zake, kuna uwezekano hizo kazi hazifanyi kwa kiwango kinachoridhisha. Kwa nini? Haiwezekani ukawa umeacha matatizo nyumbani, umekorofishana na baba, umekorofishana na mama, umekorofishana na watoto na dada na whatever, sawa?
na dada na kaka na watu wengine.
Halafu mwisho wa siku unakuja kazini unasema kwamba nitakuwa comfortable tu, huko niko sehemu salama.
Hapa ni sehemu ya
Salama kwa nini? Kwa sababu uko mbali na ile jamii ambayo unadhani kwamba inakupa shida au maumivu au vikwazo, sawa sawa.
na ile jamii ambayo shida alama vikwazo, yes,
Lakini ukweli ni kwamba utaondoka kimwili, utakuwa huko nyumbani, utakuja uweke mwili wako kazini, ambapo kwa sababu huwaoni. Lakini tukubaliane kwamba utakapokuwa kazini utakuwa unafikiria mambo ya nyumbani, sawa sawa. Huwezi ukamkasirisha mama nyumbani ukasema una deliver kazini vizuri, sawa sawa.
hauwezi
Lazima utakuwa na asilimia fulani itaanza kuwaza, na kwa sababu unawaza matukio ambayo yanaumiza akili, hapa kazini huwezi ukafanya kazi vizuri.
nyumbani, matukio ya nyumbani
Kwa hiyo kabla ya kusema kwamba nafurahia mimi kuwa kazini kuliko nyumbani, tutumie nafasi hii kumshauri huyu mtu wa namna hii kwamba nenda nyumbani, shughulika na hayo matatizo yaliyopo nyumbani, hizo changamoto zilizoko nyumbani, ili ukija utoke nyumbani una amani, ukija kazini una amani.
kuwepo kuliko nyumbani, kwa kwenye jamii yangu ya kule ambayo kazini una amani, utekeleze kila ambacho unakifanya kwa siku hiyo.
Very correct. Kwa hiyo katika mazingira hayo mtu anapozungumza kwamba yeye anaona kwamba kazini ni bora kuliko nyumbani,
Kuliko nyumbani.
amani ya moyo kwa ukweli inatakiwa ianzie nyumbani uje kazini.
Nyumbani
Sawa sawa. Kazi ije ikuongezee amani. Sawa sawa. Lakini usitoke nyumbani unasema kwamba mimi huku sina amani, lakini nikiwa hapa nina amani.
hauna amani,
Hii ni kitu fulani ambacho hakijakamilika. Kwa anzia nyumbani utengeneze mazingira mazuri, uje kazini utengeneze, uendeleze yale mazingira mazuri.
Kazini
Na kama ambavyo tunasema changamoto ni hali ya kawaida tu katika maisha ya binadamu. Hakuna binadamu ambaye hapitii changamoto. Hapa tunazungumza habari ya changamoto nyumbani, lakini inawezekana pia ikawa ni kazini, ikawa ni sehemu ambapo kwamba mtu anasema mimi nikienda kazini najisikia siko sawa, si ndio? Kwa hiyo anasema labda mimi nikiwa nyumbani ndio najisikia amani.
najisikia amani.
Kwa hiyo hapa jambo kubwa ni kwamba tushughulikie changamoto zetu kulingana na sehemu ambapo zinapatikana.
Tupo zinapatikana.
Sawa sawa.
Yes.
Tuone kwamba kila mazingira ambayo unapata nafasi ya kuwepo, basi unawajibika kuyafanya mazingira yawe salama kwa ajili ya wewe mwenyewe na watu ambao wanakuzunguka. Naam. Kwa hiyo katika mazingira hayo tutafurahia sasa. Tutafurahia majukumu yetu, tutafurahia matokeo ya kazi ambazo tunakuwa tunazifanya.
Mtazamaji wa Tumaini Television na mtazamaji wa Maisha Clinic, naamini tuko pamoja sana katika yale ambayo tunayajadili kwa siku ya hii leo. Tunazungumzia kuhusiana na uduni wa afya ya akili ama changamoto ya afya ya akili. Naamini tunaishi katika jamii ambayo tunao hawa watu wapo, tunaishi nao, lakini namna gani basi endapo ukiona dalili kama hizi ambazo mtaalamu wangu bado anaendelea kuzifafanua, basi zinaweza zikakusaidia wewe kwa namna moja ama nyingine. Umeona katika jamii yenu ama katika familia yenu mtu amekuwa ameibuka tu ghafla na kuwa mlevi, alikuwa hana hiyo tabia. Ni mapema sana na akiwa wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Yeah, mbichi.
Kwa hiyo vitu kama hivi naamini pia vinaweza vikasaidia sana sana. Kwa maoni na ushauri, namba iko hapo chini. Chukua na namba hiyo afu tuandikie maoni yako, nasi tutayapitia na tutayafanyia kazi pia. Tumalizie na dalili moja kabla ya kwenda mapumziko mafupi.
Naam, dalili nyingine ni kupoteza kumbukumbu. Sawa? Kupoteza kumbukumbu inaweza ikawa inaashiria kwamba huyu mtu ana tatizo fulani. Sawa sawa? Ana tatizo fulani. Kwa hali ya kawaida tunategemea mtu awe na uwezo wa kukumbuka mambo. Ndio maana hapa ninakusimulia hata mambo ambayo bibi yangu alikuwa na majibu ambayo bibi yangu alikuwa ananipatia, si ndio? Sasa katika mazingira haya tunategemea mtu anakuwa na uwezo wa kukumbuka taarifa mbalimbali ambazo anakutana nazo. Sasa ikitokea mtu anasahau, hatuwezi tukakumbuka kila kitu, lakini kuna mazingira ukiwa unasahau sana, basi napo hiyo inakuambia kwamba kuna jambo haliko sawa sawa, pengine unahitaji kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba unarejea katika ile hali ya kawaida na mambo yaende sawa sawa.
Kila kitu haliko sawa sawa. Nikushukuru sana, tuweke nukta hapo alafu tuupishe matangazo kidogo, alafu tukirejea basi tutakuwa nayo mengi ya kujadiliana. Karibu sana ambaye ndo kwanza unajiunga nasi. Hii ni Maisha Clinic na hapa tunasema karibu maishani, ndo kauli mbiu yetu. Tunakukaribisha maishani ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Naamini kile ambacho tunakizungumza hapa basi kinakupa elimu ya kutosha sana katika kukusaidia katika maisha yako. Afya ya akili ndo mtaji pekee ambao unaweza kukusaidia wewe kuendesha maisha yako ya kila siku na ya baadaye hata ya kizazi kijacho. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea basi tutayo mengine pia ambayo tutaendelea nao hapa na mtaalamu wangu hapa ndani. Tuende mapumziko mafupi halafu tutarejea.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Mtazamaji, upendo upendo, yani nikikwambia katika kwaya hii kuna pea pea wewe.
Na wao walikuwa wanawafundisha watu katika misingi hiyo hiyo. Sasa wale waliopata misingi kutoka kwenye huo mfereji hawasepetuki.
Oh. Jamani, wanapendeza eh? Mtazamaji, kwa Yesu ni raha eh? Kuimba raha eh?
Uliniona toka mbali.
Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni Tumaini Television na hiki kipindi hewani ni Maisha Clinic. Karibu sana mwana maishani, karibu sana Maisha Clinic ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Na leo tunazungumzia kuhusiana na changamoto ya afya ya akili ama uduni wa afya ya akili. Karibu sana, na kama ndo kwanza unafungulia TV yako na kama ndo kwanza umeketi, basi tuko hapo na tumezungumza vitu vingi sana. Kwa ushauri na maoni zaidi kwa kile ambacho nakisikia na kukitazama, basi hapa tuandikie maoni yako, tuandikie swali lako, basi nasi tutakuja kulifanyia kazi pasi na shaka yoyote kabisa. Karibu sana Maishani, na tulikuwa tumeishia katika swala zima la dalili. Ukiona dalili zipi ujue sasa ndugu yangu hapa unakoelekea si siko, si ndio? Tumegusia kuhusiana na kutokupata usingizi. Mtu ulikuwa unapata usingizi lakini ikafikia tu hatua inafika mpaka asubuhi huko macho. Hiyo ni shida mojawapo. Kujitokeza kwa unywaji wa pombe, yani mtu akalipuka tu, haujui imekuwaje, lakini anaanza kunywa pombe kupitiliza. Hiyo nao ni dalili mojawapo ya kuwa na changamoto ya afya ya akili. Lakini pia kuwa na kauli ambazo yani hazieleweki, kauli tata tunasema. Mtu anaanza kusema tu, yani sasa nilipofikia hapa ni bora nife tu. Yani mtu ameshindwa sasa kuhimili yale ambayo anakutana nayo, ameshindwa kutafuta njia nyingine, anakuwa na hizo kauli na hasira za hapa na pale. Kwa hiyo na mengine mengi, lakini pia kupoteza kumbukumbu. Hayo ni moja ya dalili ambayo inaweza ikasababisha na ukaiona kwa mtu ambaye unaona hapa kunayo changamoto ya afya. Kwa hiyo karibu sana. Na sasa tuangazie dalili ama sababu. Tumetoka kuangalia dalili na sasa tuangazie dalili au vitu gani ambavyo sasa vinapelekea mtu kuwa na changamoto ya afya ya akili.
Nakushukuru. Kuna mambo mengi pia. Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha hizi changamoto ya afya ya akili au
Uduni wa dunia ya akili.
afya duni ya akili. Sawa sawa. Sasa tutataja baadhi tu.
Sawa.
Jambo la kwanza ni matarajio. Sawa? Jambo la kwanza ni matarajio.
Matarajio
Of course, mtu akiwa kuwa na matarajio kama yenyewe, matarajio ni ile hali ya kuwa na mpango wa kwamba utafanikisha jambo fulani, si ndio?
kwamba kesho lazima nipate, kuna milioni 1 nitaipata.
Yes, hiyo ndio matarajio kwamba ninaamini, nina plani au ninafikiria kwamba kufikia muda fulani, siku fulani naweza nikapata kitu fulani.
Fulani.
Sawa sawa. Sasa ieleweke, kuwa na matarajio si vibaya. Sawa? Ni matarajio ya aina gani?
Ya aina gani?
Sawa? Hapo ndio shida ambapo inakuja. Sasa mtu ukiwa na matarajio ukawa na uwezo wa kufikia yani ukawa na uwezo, mbinu zako ambazo unazitumia zinakupelekea kufanikisha yale matarajio, hapo hakuna shida. Shida inakuja pale ambapo unatarajia kufanya jambo fulani, halafu hilo jambo huna nguvu ya kulifikia.
Wa kulifanya
Huna, yani nguvu zako ni ndogo kuliko unalolitarajia.
kuliko jambo
Sawa sawa. Kwa hiyo maana yake ni nini hapa? Ni kuambia au ni kumwambia mtazamaji kwamba jambo la muhimu ni kujaribu, ni kuweka matarajio kwa kupima uwezo wako. Yaani leo mimi nikikwambia kwamba leo kesho nitakuwa angani, kesho nitatembea baharini, sawa sawa. Hii hapa nitakuwa najiaminisha kitu ambacho hakiwezekani kimsingi, si ndio?
Kiwezekani.
Labda kama nitasema nakuwa baharini kwa maana ya kutumia vyombo ambavyo vinapita baharini, then itawezekana. Lakini kwambia mimi natembea baharini, hii itakuwa ni ndoto ya mchana, sawa sawa. Sasa kuweka hii vizuri, Ni kawaida binadamu anakuwa na utashi, anakuwa na akili, sawa sawa, na hii ndio inayomtofautisha yeye na viumbe vingine vyote, sawa sawa. Sasa kwa mantiki hiyo ukipeleka labda niseme mbuzi au ng'ombe kwenye malisho, haitakuuliza mfugo ule hautakuuliza unanileta kwenye malisho ya aina gani, sawa sawa. Maana yake nini? Logic au reasoning haipo pale, si ndio? Lakini kwa binadamu iko tofauti, na kwa kuzingatia hilo ndio tutaona kwamba mtu anaanza kuplani kwamba labda mimi nikifika miaka labda 30, sawa, nataka niwe nimemaliza kusoma, sawa sawa, niwe nimepata kazi, niwe nimejenga labda nyumba, niwe kwangu, sawa sawa, nimiliki usafiri, si ndio?
Mipango sasa hivi. Au niwe kwangu.
Kwa maana ya gari au vyovyote vile, lakini usafiri, si ndio? Jambo la lingine niwe nimeoa,
Hamna mtoto mmoja
labda niwe na mtoto mmoja na labda anasoma, sawa sawa, niwe namlipia ada, si ndio?
anasoma.
Kuanzia sasa hiyo miaka 30 nitaanza kuwa napeleka nguvu kwenye uwekezaji ili maisha yawe mazuri zaidi, sawa sawa. Mpango huu kwa ulivyo hauna tatizo kabisa, huu uko vizuri, sawa.
Huko vile vile.
Sasa huyu mtu akifika miaka labda 60, sawa, alikuwa na matarajio ya kwamba nitakuwa na vyote hivyo kama tulivyotaja hapo.
Huku kwenye miaka 60 nitapumzika sasa, nitulie, nianze kula mafao.
Ehe, yes. Sasa amefika kwenye hilo jambo ambalo ameliweza ni kwamba labda amefanikiwa kuoa peke yake, sawa sawa, ana wajukuu, sawa sawa, hajawa na jambo la kwanza mpaka la 10 ambayo alikuwa amelipanga pale, sawa.
Kuoa peke yake na ana wajukuu. Ameyapanga. Yes.
Sasa sisi tunaathiriwa na ile comparison, sawa. Nikianza kuangalia watu ambao nimekuwa nao, naanza kuona huyu ana kile, huyu ana kile, sawa sawa.
Kile
Kwa hiyo na stress ya akili yangu, sawa, naanza kufikiria kwamba labda mimi sifai, nilifanya nini, nilikosea wapi, sawa sawa.
sawa.
Kwa hiyo haya ni matarajio ambayo pengine hayakuwekewa mikakati ambayo ingemsaidia huyu mtu kuweza kuhakikisha jambo moja linafanikiwa na lingine linafanikiwa mpaka anafika mwisho, yote yamefanikiwa, au asilimia kubwa ya yale aliyokuwa anayafikiria yanakuwa katika ulimwengu dhahiri au ulimwengu unaoonekana.
Unaonekana.
Sawa, nilikuwa na nyumba, anaweza akaiona hiyo nyumba, anaishi na vitu vya namna hiyo. Sasa yote hayo hakuyafanikisha, na kwa sababu hakuyafanikisha yataanza kumpa shida ya kufikiri kwamba mimi ilikuwaje, kwa nini wenzangu waliweza na nini na nini.
Shida.
Kwa hiyo baadaye ndio unaweza kukuta mtu anaanza kukwambia sioni hata maana ya kuishi, ni labda mimi narogwa. Sisi kuna kauli za namna hiyo tunazisikia watu wana, lakini ni namna ambayo mtu ameshindwa kupima nguvu yake au potential yake alionayo katika kufanikisha yale matarajio yake.
Zipo, labda mimi nimeroga. Kwenye hiyo naweza nikaongezea tu nikajazia hapo kama swali, kwa sababu kuna kitu umekizungumzia.
Naam. Karibu.
Inafikia hatua sasa mwenye miaka 60 nakuwa anazungumza vitu vingi vingi. Marafiki ama jamii pia nayo inayomzunguka wanaweza akawa sababu ya yeye kuingia kwenye hiyo changamoto ya kuwa na changamoto ya afya ya akili kwa namna hii kwamba unakuta wanampa ulinganisho, mbona marafiki zako ambao umekuwa nao wana hiki, yaani maswali yanakuwa mengi kwamba wewe umekuwa na kina fulani, lakini sasa hivi angalia wenzio walipo, wewe angalia ulipo. Hawa ili kundi nalo linaweza likawa sababu ya huyu mzee wa miaka 60 kuwa na hiyo
Absolutely sahihi kabisa. Kwa maana gani? Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba shida sisi wenyewe hatuna shida. Shida inaanza nikianza kumwangalia fulani.
fulani. Yes,
Sawa sawa? Kwamba fulani amejenga,
mimi
mimi nikijenga nyumba ya aina fulani hivi watu watanionaje? Sawa sawa. Kwa hiyo watu, shida sio wewe, shida ni wale unaowaona na kujilinganisha nao.
sio wewe, ganisha nao
Sawa sawa. Kwani nani amekwambia kwamba kwenye yale yote lazima uyatekeleze? Inawezekana? Au ni watu wangapi ambao hawakutekeleza haya mambo yote. Sawa?
Yes.
Au amegundua kwamba mimi sikutekeleza 1, 2, 3. Nianzie wapi kutekeleza angalau sehemu ya yale ambayo Unajua huwa kuna msemo ambao huwa napenda kusema kwamba muda huwa hauna maana kama hauwezi kuwa na kitu cha maana.
Nimeyapanga.
Sawa? Muda utakuwa na thamani pale utakapokuwa na kitu cha maana. Sawa? Natoka hapa na kwenda kazini. Hapo utaona thamani ya muda. Ila unasema natoka hapa sijui napokwenda.
Unapokwenda.
Inamaanisha nini? Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama unavyosema kwamba mtu anavyoanza kujilinganisha then anaweza akawa anaanza kujitengenezea mazingira magumu na baadaye akaanza kuona kwamba hafai, akaanza kujichukia na mambo mengine kama hayo.
Mazingira hafai. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni matarajio.
Moja, matarajio.
Lakini jambo la pili ni ajali. Sawa? Mtu anapopata ajali anaweza akaathiri mfumo wa fahamu. Sawa? Mfumo wa fahamu itategemea na ajali imetokea katika mazingira gani na yamempata yameathiri maeneo gani.
Mazingira gani?
Sawa sawa. Kwa hiyo akiwa na mazingira hayo yanaweza yakampelekea yeye akaanza kuona kwamba akaanza kufanya vitu ambavyo tunaviona kama havifai, lakini kwa nini? Kwa sababu ya mazingira ya ajali ambayo yamepata kumkuta. Kwa hiyo ajali nayo inakuwa kama sababu au mbali na ajali tunasema maradhi kwa ujumla, maradhi ya mwili. Sawa? Unajua mwili wetu, miili yetu imejengwa kwa namna ambayo ni yani ina ushirika. Sawa? Sehemu moja ya mwili ikiathirika, mwili mzima unakosa nguvu. Sawa sawa?
Kabisa.
Sawa? Sasa katika mazingira haya tufanye kwenye mtu ambaye labda anaugua yale magonjwa ya kudumu. Sawa? Magonjwa labda ana sukari, ana presha na mengine kama hayo. Sasa magonjwa kama haya hapa yanamfanya mtu anaanza kuwa anatumia madawa. Sawa? Sasa katika kutumia zile dawa pengine kama kuna maudhi tokea pale, kwa hiyo unaweza kukuta huyu mtu anaanza kujifikiria itakuwaje? Kwa hiyo anapata msongo wa mawazo na nini, ndo hayo utaanza kusikia kwamba sasa kwa maisha haya kama nakunywa dawa kila siku na nini, kuna haja gani?
Yes. Kuna haja gani?
Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa inaleta shida katika ile hali ya kawaida.
Sawa sawa. Sawa.
Na jambo lingine katika visababishi kama visababishi vya afya duni ni pamoja na mtu labda kuanza kujitenga na watu. Sawa? Tunasema mtu yeye ili akamilike anahitaji kuwa sehemu ya watu wengine. Sawa sawa?
Kabisa.
Mtu ili akamilike anahitaji kuwa na wenzake.
Kwa unaanza kutengeneza kagenge kako, wewe ni wewe tu.
Na wenzake. Yaani kwa tunategemea kwamba mtu afurahie kuwa na watu wengine. Kwenye watu tunapata kila kitu. Sawa? Sasa ukishaona wewe ni wa kujifungia, una nini ambacho kinakufanya wewe ujifungie?
Ujifungie. Na hapo nitakuwa na swali pia.
Ndio. Una nini kitu ambacho kinakufanya wewe ujifungie? Unafaidika na nini? Kwa sababu kama ukiwa kazini unatakiwa kuwa na watu, na ndio maana kuna shughuli chache sana ambazo unaweza ukazifanya ukiwa peke yako. Nyingi unazifanya ukiwa na watu.
Kuna watu. Zipo kwenye mkusanyiko wa watu.
Sawa? Kwa hiyo utakuta utapata mambo ya kufadhaika. Yaani lazima utakuwa unafadhaika, utaanza kujiwaza, kuwaza mambo mbalimbali ambayo wakati mwingine hayafai. Sawa? Labda umetoka kazini, unakuwa wewe ni wa kukaa ndani peke yako. Sawa? Una familia, una watoto wako pale, una mke yuko pale, una jirani wanakuzunguka, lakini wewe unaona kwamba unafurahi kukaa tu peke yako. Hapa napo kunakuwa na inaweza ikakuletea ile msongo wa mawazo, ukaanza kuwa attacked na mawazo ambayo hayafai, na mwisho wa siku ukafanya vitu ambavyo sisi tutakushangaa au mtu akaona kwamba hiki kitu vipi, huyu mtu yukoje? Sawa. Kwa hiyo hii kujitenga nako inakuwa kama chanzo cha mtu kuanza
Changamoto ya afya, kuwa na changamoto
kuingia kwenye changamoto ya afya ya akili au kuwa na afya duni ya akili.
hiyo imeeleweka, kuanza kujitenga hiyo.
Naam.
Sasa tunaambiwa kwamba kuna muda inabidi ukae peke yako. Hii nayo tunaiwekaje? Unaweza kusema mtu anaanza kujitenga, unaona mtu anakaa kipeke yake, lakini kumbe anaichukua hii ya kwamba ana vitu vyake binafsi tu anataka kuwaza. Kuna ile na yenyewe ipo kitaalam, si ndio? Ya kwamba anatakiwa mtu ukae peke yako, kuna vitu vyako.
Yeah, okay. Yes, yes.
Hii nayo sasa, ili tutofautishe kati ya hii ambayo iko sawa kitaalam na hii, tunafanyaje?
Okay. Labda tuseme hivi, mtu akisema anakaa peke yake atakuwa na muda fulani, atakuwa na lengo fulani ambalo anataka kulitimiza, sawa, ili aweze kupata tafakari ya kutosha kuhusiana na jambo ambalo anataka kulifanya.
Yeah, okay. Kutosha.
Sasa hii hapa haina shida, sawa? Kwamba okay, labda naomba muda kidogo au muda fulani, sio ni wazi, ninaomba nipate muda fulani wa kupumzika.
Muda kidogo. Ni wazi.
Anaweza kuambia hivyo nipumzike, lakini mtu akapata ile tafakari ya kuwaza mipango yake ya kila siku, mambo yake anavyoyafanya, akaangalia mikakati ambazo anazitumia katika utekelezaji wa shughuli zake. This is right. Yani hii ni sawa sawa.
Iko sawa.
Kwa hiyo shida itakuja sasa kwamba huyu yeye ni wa kukaa ndani peke yake, sawa.
Ikizidi hapo.
Ametoka labda kazini, anafika anaingia ndani, anakaa peke yake, sawa. Akija haongei, sawa. Unajua kama ni baba au mama, hawa watu huwa wana vitu ambavyo wanasimuliana wakitoka kazini, nakuja huku nimeona hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, si ndio? Anakuja na anaamini kwamba nikienda nikamwambia labda mke wangu au mume wangu jambo moja mbili tatu, nahisi kama kulikuwa na maumivu, basi napata lilifu fulani, sawa sawa.
Angalau anauachilia.
Anaachilia moyo, sawa. Lakini katika mazingira ambayo sio ya kawaida, unakuta tu mtu yuko peke yake, sawa, yuko peke yake, Upeke yake peke yake, mwisho wa siku unaweza ukazalisha kitu ambacho hakifai, mtu akaanza kujidhuru na kuchukua mambo mengine ambayo kimsingi tusingependa yafanyike. Kwa hiyo hii inaweza ikawa inamuingiza kwenye afya duni ya akili au changamoto ya afya ya akili.
Yeah.
Na tukumbuke kwamba kadri unavyoruhusu zile changamoto ya afya ya akili, changamoto au afya duni ya akili, unatoa nafasi kwa kutengeneza yale magonjwa ya akili. Kwa hiyo lazima mtu kupata magonjwa ya akili.
Kujipata
Kwa hiyo unavyolimbikiza hizi changamoto. Tunasema changamoto kwa nini? Kwa sababu changamoto ni vitu ambavyo vinaweza vikatatuliwa na ukarudi katika hali yako ya kawaida.
hali yako ya kawaida. Yes.
Lakini unapoviacha hivi vitu vinakomaa, na vikishakomaa hili ni tatizo.
Vinakomaa. Hizo tayari.
Sawa? Of course unaweza ukapata matibabu, lakini unaweza ukachukua muda mrefu.
Muda mrefu
Sawa? Ambapo leo sisi tunakupa tahadhari kwamba hakuna haja ya kufikia huko. Ni muhimu kayajua haya ukaanza kuya practice ili mwisho wa siku ukabaki na usalama wako.
mapema. Sawa.
Naam.
Hizo ni baadhi tu ya dalili ya sababu ama vitu ambavyo vinapelekea mtu kuwa na changamoto ya akili ama uduni wa afya ama afya duni ya akili.
Ndio. Ya akili. Naam.
Kulingana na wakati wetu, naona muda na wenyewe unakimbia kweli kweli, na nikushukuru sana.
Ndio.
Asante sana kwa wote ambao mnaendelea kushiriki nasi kwa kutazama kipindi cha Maisha Kliniki kwa siku ya hii leo. Asante sana kwa wote ambao mnatumia namba iliyoko hapo ya maoni kututumia maoni yenu, ni muhimu sana. Asante kwa ushiriki wenu, natambua pia mchango wenu mkubwa sana wana maisha. Hapa ndipo maishani. Mimi ni Innocent John, niko na mwanasaikolojia ndugu yangu hapa. Tunajaribu kuwekana sawa ili jamii yetu ipate kusaidika kwa namna moja ama nyingine. Tumalize na hili ndugu yangu kabla hatujafunga.
Naam.
Tunawasaidiaje sasa hawa au kipi kifanyike sasa ili yote haya basi yasi?
Nakushukuru. Jambo la kwanza, unapoona unakuwa na hali ambayo huielewi, hebu mtafute mtu ambaye unamwamini kwanza, zungumza naye, mwambie mimi ninapitia 1 2 3. Mimi najisikia nikilala nakosa usingizi. Sawa? Mimi najiona kwamba nina tatizo la kusahau ovyo ovyo. Mtu akisema kitu saizi baada ya sekunde kadhaa ninasahau. Sawa sawa. Kwa hiyo katika kufanya hivyo mwenzako anaweza akakushauri labda uwaone wataalamu na uweze kupata matibabu ambayo yanastahili. Lakini jambo la pili ni kuwatafuta wataalamu sasa. Sawa? Una tatizo labda unahisi kwamba labda una mawazo ambayo huwezi yanakuumiza, basi watafute wataalamu wakusaidie namna ya kufanya. Sawa sawa. Ushirikiane nao, yani wewe pamoja na wao mshirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba hiyo tatizo linatatuliwa. Tatizo huwa linakuwa ni tatizo kwako, lakini ukiwashirikisha wenzako, hasa wale wataalamu katika maeneo hayo, haliwi tatizo lako tu, bali linakuwa tatizo ambalo linaweza likapata ufumbuzi na mwisho wa siku
Peke yako unaliweka kwenye mlolongo wa kusaidika.
kusaidika. Na ukipata msaada unarejea katika hali yako na maisha unaendelea kuyafurahia. Tungependa watu tuendelee kuona watu wanafurahia maisha yao, wanafanya kazi, wanapata makusudi ya kazi ambazo wanazifanya.
Yeah.
Kwa hiyo hayo yote hatuwezi tukayapata ikiwa hatuwezi tukatumia hizi njia ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kurejea katika hali yake ya kawaida.
Ni kushukuru sana ndugu yangu kwa kufika ndani ya Maishani. Asante sana kwa kufika katika jukwaa hili la maisha. Naamini mambo mengi sana ambayo umeyazungumza na elimu ambayo umeifikisha kwa jamii ni pana sana. Mwanajamii atasaidika. Umetoa hizo dalili za changamoto ya afya ya akili. Naamini mwananchi pia ambaye alikuwa anatutazama kwa sasa anazo na anaelewa namna gani basi akianza kuziona hizo tahadhari zianze kuchukuliwa mapema. Lakini sababu pia ama changamoto ama sababu ambazo zinapelekea ama vitu ambavyo vinapelekea. Lakini umetoa ushauri pia. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Na siku nyingine pia tutakuwa hapa. Naamini tumemaliza lile swala letu sasa kwamba tulianza na afya bora ya akili, tumeizungumza, na leo tumezungumza kuhusiana na changamoto ya afya ya akili.
Asante sana. Sasa. Naam, asante sana.
Umetisha sana. Nikushukuru sana mtazamaji wetu wa Tumaini Television, nikushukuru pia wewe ambaye ulikuwa unatazama kipindi cha Maisha Clinic kwa siku ya hii leo, na hii ni Maishani. Tunakukaribisha sana katika jukwaa letu la Maisha Clinic. Una chochote, una lolote, basi tuandikie kupitia nambari ambayo iko hapo chini ya TV yako. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Gilbert Apolinari, tumezungumza mengi kuhusiana na changamoto ya afya ya akili ama afya duni ya akili. Kunayo mengi ambayo umejifunza. Kwa hiyo nikushukuru sana na niseme tu asante kwa timu nzima ambayo imehakikisha kipindi hiki kinakufikia wewe hapo. Ni ndugu yangu Joseph Peter ambaye amesimamia haya yote mpaka yakakufikia moja kwa moja. Asante, na mimi niseme ya kwamba mjadala huu tumeufunga sasa kwa siku ya hii leo. Kama kuna chochote basi unaweza ukatuuliza katika namba hiyo ya maoni hapo. Kwa siku nyingine pia tunaweza tukayarejelea. Asante na uwe na wakati mwema. Innocent John na kuaga kwa sasa, uwe na siku njema.